Je, ni wakati wa Kenya kuandika sura mpya ya haki na uwajibikaji? Karibu ujiunge nasi katika mjadala huu muhimu. Kwenye laini ya simu niko naye nani, Salma Hemedi, mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu hasa watoto na wanawake, anayeongoza shirika la She Rises akiwa maeneo ya pwani ya Kenya. Kama unanisikia Salma, karibu.
Asante sana John Juma, na kupata vizuri zaidi.
Asante sana. Vile vile tunaye nani, David Kuria, mwanaharakati ambaye amehusika pakubwa kukusanya ripoti na takwimu za waathiriwa wa mauaji ya kiholela nchini Kenya. Ndugu David, karibu.
Asante sana.
Nani tena yupo katika laini ya simu? Naambiwa tunaye Kamau Ngige, huyu ni mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu, pia yuko nchini Kenya. Ndugu Kamau, karibu.
Asante sana Bwana Juma. Jina kamili ni Kamau Ngugi. Nashukuru kwa hapa.
Asante sana kwa kuweka mambo sawa jina na niwie radhi. Tuanze moja kwa moja nawe Kamau, ni kwa nini Rais Ruto unafikiri ameona ni muhimu kuunda jopo hili wakati huu?
Well, kwa kweli kumekuwa na mengi ambayo yametendeka katika Kenya, hasa wakati wa Kenya hasa vijana wamejitokeza kuomba nchi iongozwe vizuri, ambapo wengi wameuawa, wengine wamejeruhiwa. Na tunashangaa ni kwa nini wakati huu tumemwona rais amesema amebadili ile roho ya kusema lazima vijana waumizwe, wapigwe risasi wakiandamana. Saa hizi tumesikia amefanya about turn ya kusema ya kwamba wale walioathirika wapewe fidia. Lakini kwa hivyo kupea fidia sio kubaya, lakini shida ni kwamba kuna mengi ambayo lazima yatendeke kabla kufikia lengo hilo. Maanake ni muhimu, lakini pia ni moja tu ya mambo mengi ambayo ya kupeana haki. Kwa hivyo tungeomba kuna mengi kama kuondoa mashtaka kwa wale ambao walimeshikwa, wamewekewa kesi ambazo ni mbaya sana ya kwamba wamehusika kwa kuhusika katika maandamano. Polisi wamekuwa wakitumia nguvu na silaha na hayo hayajaachwa. Kwa hivyo tunaogopa ya kwamba bado polisi wetu wataendelea kutumia nguvu na silaha. Viongozi washatoa amri ya kuua vijana na watu ambao wanahusika katika maandamano. Kwa hivyo huwezi upande mmoja unasema watu walipwe fidia, lakini upande mwingine pia unatoa onyo ama kupeana amri ya kuwaua vijana. Kwa hivyo kuna hitilafu hapo ambazo pia lazima tuelewe. Kwa hivyo kuna hiyo confusion ambaye inafanya watu wengi kuwa na wasiwasi, lakini kulipa fidia ni mojawapo ya suluhisho, lakini sio ya kwanza, sio, ni mojawapo tu.
Asante Kamau, nadhani umeeleweka vya kutosha kuhusu hoja yako. Niende kule Mombasa kwake Salma, mtizamo wako ni upi kuhusu hatua hii? Ni hatua ambayo mmeupokea vipi kama mwanaharakati wa watoto na haki za wanawake?
Naam, asante sana John Juma. Na mimi kama mtetezi wa wanawake ni kwamba hii ni hatua tunaiunga mkono na tunaiunga mkono kwa 100%, lakini kama mwenzangu alivyosema, hiyo haitoshi kwa sababu mbali na kutoa fidia kwa wale walioathirika, tunafaa tufahamu ya kuwa kuna wale ambao wameachwa nyuma, haswa wakiwa ni mama ama wazazi ambao wamekuwa wakiwalea watoto wao kwa matumaini ya kuwa watakuja waokolee hizi familia. Na tunachofahamu ni kwamba hizi fidia iwapo itakuwa zimetoka nyingi sana, haziwezi kuweza kuhakimu maisha yao ya mbeleni ambao wamekuwa wakitarajia yataweza kuwa na mwelekeo na mwangaza kupitia kwa hawa watoto ambao aidha wameuliwa ama wamejeruhiwa na wengine kuachwa vilema. Vile vile pia tukiangalia katika wale watoto ambao wamepoteza wenzi wao, tunaelewa ya kuwa kuna kule kuathirika kisaikolojia, Kuna kule kuwa na hofu ya kuwa siwezi jua pindi kutakapokuwa kumefanyika maandamano mengine, labda mimi ndo nitakuwa ni mwingine ambaye nitajipata katika janga kama hili. Kwa hivyo rais ambacho alikuwa yuwafaa kukifanya cha kwanza ni kuhakikisha ya kuwa anatoa msemo wake na msimamo wake yeye kama kiongozi wa nchi kwa kuahidi wananchi kwamba jambo kama hili halitatokea tena kamwe hapo mbeleni. Vile vile pia kukubali yale makosa ambayo yameweza kufanywa na serikali yake kwa kuchukua ule msalaba na kulichukua lile jukumu kwa kusema poleni wananchi, tunafahamu fika kwamba serikali yetu imewafail, kwa hivyo tunaomba msamaha kabla hujafikia katika kutoa fidia. Na la tatu pia ni kuweza kuangalia ni vipi wale ambao wamestopishwa ama wamezuilika kuendelea na masomo yao, kuendelea na maisha yao kwa njia moja au nyingine, katika yale majeruhi wameweza kuyapata, wataweza kuendelea kuyapata yale malengo yake. Kwa hivyo hili jambo la
Asante, tumekupata. Tutachambua fidia hizo ni za aina gani baadaye, lakini niende kwake David Kuria. Umehusika pakubwa katika ukusanyaji wa data. Takwimu zinasema vipi miongoni mwa waathiriwa wa machafuko ya kisiasa nchini Kenya miaka tangu 2017?
Asante sana Bwana Juma. Kama vile umeniita, mi naitwa David Kuria na jina ya utani naitwa Western. Mimi niko Nakuru na mimi ni mtetezi wa haki za binadamu, na sana sana nimekuwa nikidocument na kumonitor na kudocument hiyo mambo ya extrajudicial killing ambazo zimekuwa zikiendelea.
Naam.
Hii fidia tumeikaribisha hata ingawa tunangoja kuona hiyo jopo ambayo ilitangazwa jana ya watu 17, lakini tunaona kuko na presidential huu Faith Odhiambo na kuko na Irungu wa huyu wa Amnesty International.
Irungu.
Kwa hivyo bado tunaangalia kwa sababu unajua wakati alitangaza akaweka advisor wako wa ule wa Mutua, tulikuwa na shaka kidogo ya kwamba ni political nini watafanya ama ni nini. Kwa hivyo ile kitu iko, tumekuwa na waathiriwa ambao kama vile umeona kutoka hiyo 2017, hiyo ilikuwa ya mambo ya uchaguzi, baada ya uchaguzi, lakini 2023 tumekuwa na wale vijana ambao waliweza kupigwa risasi na wengine wakakufa na wengine wakajeruhiwa kwa maandamano ya maisha ilikuwa high cost of living ambao walifanya maandamano. 2024 tumekuwa na hiyo mambo ya agency, wale walikuwa na protest mambo ya financial bill. Hapa Nakuru wengi waliweza kupigwa risasi na kama hapa Nakuru wengi waliumia na wengine tuseme tulikuwa na watu kama 4 wale tuliweza kufanya postmortem, kwa sababu pia ninafanya kazi karibu sana na IMLU, Independent Medical Legal Unit. Kwa hivyo sisi ndio tumekuwa tukifanya postmortem ama upasuaji.
Lakini Kwa ufupi tu, na hapa hata Kamau Ngugi anaweza ingilia kati, ukubwa wa tatizo, hebu gusia, tatizo ni kubwa kwa kiasi gani hivi kwamba ifikia hatua ya kubuni jopo kushughulikia swala hili kitaifa?
Unajua wazazi wamekuwa kilia, si mashirika ya binadamu imekuwa ikisema lazima serikali iweze kufidia hawa waathiriwa wote. Kwa hivyo ni jambo imekuwa ikinini, hata ingawa president mwenyewe hatuna una uhakika kama ako serious, kwa sababu unajua tu hii mauaji ya juzi tu ya Gen Z, yeye mwenyewe alitoa amri ya kwamba waweze kupigwa marisasi za miguu. Ministers wake Murkomen pia alikuwa amesema shoot to kill. Kwa hivyo hii tunaona pengine ni kukuli ile tension iko ya kisiasa ama kufurahisha mwenzake ambaye pengine amemjoin katika broad government.
Asante.
Kwa hivyo ile kitu tunasema tunangoja tuone ukweli wa mambo, lakini tunasema hawa waathiriwa wana haki ya kulipwa.
Ya, pamoja na kwamba lakini tuseme kwamba walikuja wakasema walinukuliwa visivyo sivyo walivyokusudia. Fidia ambayo tunazungumzia hapa ni fidia sampuli gani? Ni kisaikolojia, ni fedha, ni nyumba? Wacha nimpe nafasi nani Salma kwanza hapa achangie.
Okay, sawa.
Kusema la kweli, John Juma, hawajaliweka wazi.
kusema watafidia hawa waathiriwa kwa njia gani, lakini tunachokishuku na tunachokitarajia tunaweza sema kwamba ni fidia ya kifedha, na tunasema kwamba hatuna shaka ya kuwa hiyo fedha ikiwa basi watafaidika, basi pengine nyingi zaidi ni 100,000 ya Kenya, ambayo tunajua fika kwa uchumi wa hivi sasa hilo si jambo, I mean, hiyo si amount ambayo inaweza kutosheleza mahitaji yao. Lakini tunacholilia sisi wanaharakati ni kwamba kama nilivyotangulia kusema, isiwe ni fidia ya kifedha peke yake. Kuna wengi wameathirika kisaikolojia, kuna wengi mali yao yameweza kuporwa, kuna wengi ambao wameweza kuvunjikiwa na maisha yao. Kwa hivyo serikali iangalie na hili jopo pia liweze kutathmini ni vipi wanaweza kusaidia familia kulingana na mahitaji ya each family. Wasiweke kwamba ni standard kwa kila family wapate kiwango fulani. Kuna ile ratio ya kila family imeweza kuathirika. Kwa hivyo waangalie ni vipi wataweza kusaidia ili waweze kuyakimu yale mahitaji yao.
Asante. Majibu ya sekunde 30 yatakuwa yametosha tu. Ndugu Ngugi, unafikiria watatumia mbinu gani kubaini mwathiriwa halali?
Kazi kubwa itakuwa ya kujua ni nani ambaye anahitaji kufidiwa na atafidiwa pesa ngapi. Manake, kwa hivyo kazi kubwa hasa ya jopo kama hili ni kujua kuna wengine ambao wameuawa, wengine wamekosa, hawezi kujimudu tena, wengine kazi biashara zimeharibiwa kisaikolojia, wengine wameumia. Kwa hivyo lazima kuwe na waongezee watu ambao wako na nguvu ya kuweza kuassess, kwa sababu hiyo inahitaji assessment kubwa sana ya kujua nani ambaye ako na shida ipi, ili tuweze kuwasaidia wote. Shida ile ambayo itakuwa kubwa pia ni kuwapa ili jopo kazi ambayo labda hawawezi, hawana labda ujuzi. Kwa hivyo lazima wategemee watu ambao ni experts ambao wanaweza kusaidia kuassess.
Asante. Asante, asante, asante Kamau. Labda swali jingine, lakini kwa siku nyingine, ni jopo hili litadumu kwa muda gani? Ni kwa muda mfupi ama litakuwa hata siku za baadaye? Muda umetupa kisogo wenzangu, ningetamani sana tulijadili swala hili kwa mapana na kina chake, lakini
Siku 120.
inabidi tuachie hapo kwa